Wakenya wote from 1963 wakati tulipata uhuru ndio waleta serikali kwamba Wakenya wakuwa wanapiga kura ya kuchagua serikali. Wakenya wamekuwa wakifanya hivyo up to date mpaka leo. Serikali ambayo iko ni ya Kenya Kwanza. Na mimi nikiwa mjumbe ya Kimilili, Mheshimiwa Jaga will tell you that a member of parliament, you have got two different types of responsibility. Number one, you have an individual responsibility of developing your constituency and the people that put you in that place. And you also have a collective responsibility as parliament. Sababu what happens in parliament, wewe peke yako huwezi ukabadilisha. Parliament is a game of numbers. Hata Mheshimiwa Eseli ameongea hapa kuhusu maneno ya walimu ya TSC kupewa barua. Mheshimiwa Eseli, I served with him in the 12th parliament. Na yeye alikuwa mdosi. He was the deputy minority whip. Alikuwa na gari ya serikali ya GK. Alikuwa mkubwa kabisa. Zile barua ambaye amesema hapa serikali inapatia wabunge, yeye akiwa deputy minority whip alikuwa anapatiwa mara mingi kuliko yangu. Wakati hiyo hakuwa analalamika. Saa hii akiona mimi napatiwa analalamika. Analalamika vitu gani? Ile kitu ambayo tunataka tuombee.